Mambo vipi mfuatiliaji wa Battle TV? Ni wakati mwingine tena kumekucha ndani ya Tanzania na vibweka vinazidi kuwa vingi sana. Kubwa zaidi ni Simba Sports Club, fukuto linazidi kuwa kubwa, pressure inazidi kupanda na kushuka kwa viongozi pamoja na mashabiki wa klabu hiyo baada ya matokeo ya Simba Sports Club kwa hivi karibuni ambayo yamekuwa sio matokeo ya kuridhisha. Pressure imekuwa kubwa kwelikweli sasa hivi kwa kila mwana Simba amekata tamaa na klabu yake, kwa kila mwanachama wa Simba anazungumza chake kile ambacho kipo ndani ya klabu hiyo. Sasa kubwa zaidi baada ya matokeo kuwa mabovu yasiyo ya kuridhisha kwenye mechi za hivi karibuni ambapo Simba walitolewa katika kombe la Azam Sports Federation ambayo kwa sasa hivi ni CRDB linajulikana hivyo, dhidi ya Mashujaa. Pressure ilikuwa kubwa kwelikweli, lakini pressure ikawa kubwa zaidi baada ya Simba kutoa sare ya 1-1 dhidi ya Ihefu. Mambo yamekuwa magumu kwelikweli. Wengi wao walidhani ya kwamba pengine Simba ataweza kupata matokeo katika mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Ihefu na kuweza kupunguza gepu dhidi ya mtani wake ambaye kwa sasa hivi anazidi kujimwayamwaya huko kileleni baada ya matokeo mabovu ya Simba, lakini mambo yakawaendea vibaya Simba katika mchezo huo na kulazimishwa sare ambayo mpaka sasa hivi wana Simba wanazidi kukata tamaa ya kwamba msimu huu wapo katika nafasi gani. Sasa kubwa zaidi ambalo wana Simba wataingia katika kipindi cha majonzi zaidi ni kocha mkuu manager BENCHIKHA, ambaye taarifa zinasema ya kwamba BENCHIKHA amepeleka taarifa katika uongozi wa juu wa klabu hiyo ya kwamba anataka kuondoka katika miamba hiyo. BENCHIKHA amepeleka taarifa katika viongozi wa Simba Sports Club ya kwamba hana sababu yoyote ya kuendelea kubakia katika klabu hiyo, na taarifa ambazo zipo elezwa BENCHIKHA haridhishwi na kile ambacho wachezaji wanakionyesha uwanjani, kwa sababu anaelezwa ya kwamba anawafundisha vingine lakini wanakwenda kucheza vingine. Hiyo ndiyo swala ambalo limemfanya BENCHIKHA aone kwamba hafai kuendelea na timu hiyo kwa sasa hivi na kutaka kuvunja mkataba na klabu hiyo. Ukumbuke ya kwamba BENCHIKHA ni moja kati ya makocha ambao wana rekodi nzuri na rekodi kubwa katika makocha wa Afrika. BENCHIKHA ni kocha ambaye ana rekodi bora katika bara la Afrika, lakini pia ameshavifundisha vilabu kadhaa vikubwa barani Afrika kuanzia mwaka 2001, yani kuanzia mwaka 99 mpaka mwaka 2001 akiwa na Belouizdad. Lakini 2001 alikuwa na MC Alger. 2001 2002 akaenda Algeria ya umri wa miaka 23. Huko kote alipita kwa mafanikio makubwa mpaka mlolongo wa timu zote ambazo amepita, Umma Sahil mwaka 2005 2006, ES Dhahirs mwaka 2007, lakini Club Africain mwaka 2007 2009, Algeria A na Algeria ya 23 mwaka 2009 2010, 2011 2010 Algeria timu ya taifa alifundisha, lakini mwaka 2011 2012 MC Alger alifundisha hapo. 2011 na 12 akatimkia Club Africain, 2013 2014 akaenda Difaa El Jadida, mmoja kati ya timu kubwa pia, lakini 2014 akajiunga na Raja Casablanca 2014 2015 Al Ittihad Kalba alitua hapo, lakini 2015 2017 AR Tangwe akatua hapo akafundisha kwa mafanikio pia. 2017 alifundisha vilabu viwili Raja Casablanca pamoja na Moghreb Tétouan akafundisha hapo. 2018 Setif, 2018 2019 pia akaifundisha Al Ittihad Tripoli. 2019 2020 Mouloudia Oujda. 2020 2022 DHL Jadida, lakini 2022 RS Berkane, 2022 2023 US Alger, 2023 Simba Sports Club, na mpaka sasa hivi Simba Sports Club anasema ndio klabu ambayo inakwenda kumpa doa na kuweza kushusha CV yake ambayo ameitengeneza katika vilabu vyote hapo ambavyo nimekutajia, vilabu vyote ambavyo nimekutajia. Inaelezwa BENCHIKHA alipita kwa mafanikio makubwa kwelikweli na alifanya mazuri kwelikweli na mpaka kuwa kocha namba 3 kwa ubora barani Afrika. Ukumbuke ya kwamba Simba kabla hajaja kujiunga na Simba Sports Club, BENCHIKHA alikuwa kati ya makocha wale watatu bora barani Afrika kwa kuifanikisha alivyotoka US Alger ambapo aliweza kucheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia akachukua kombe la shirikisho akaenda kuwafunga Al Ahly nyumbani kwao na kuweza kuchukua ufunguzi wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho, akaweza kuchukua pia hiyo. Kwa hiyo anaona kabisa kwamba Simba ni sehemu ambayo anaenda kuharibu CV yake. Na jana katika mchezo ambao ulichezwa pale mjini Singida kati ya Simba na Ihefu, uliona baada ya mchezo kumalizika takriban dakika 10 BENCHIKHA hakuweza kutoka uwanjani. Alikuwa amekaa kwenye benchi akifikiria, hivi mimi BENCHIKHA mwenye CV kubwa ya makocha barani Afrika leo nakwenda kudhalilishwa kiasi hichi katika ligi hii namba 5 barani Afrika, na wakati alishapita katika ligi kubwa zenye vilabu vikubwa Afrika, ligi kama ya Morocco ambayo tunasema ya kwamba ligi ya Morocco kwa sasa hivi ipo katika nafasi ya pili kwa zile ligi bora barani Afrika. Sasa inakuwaje nimepita huko leo kiwango changu na CV yangu na kwenda kushushwa Tanzania ligi namba 5 na Simba Sports Club? Kwa hiyo hayo ni maswali ambayo BENCHIKHA kwa sasa hivi atakuwa anajiuliza kwelikweli, ya kwamba inakuwaje, ninachokifundisha kwa wachezaji hakiingii ama kuna nini ambacho kipo kwa wachezaji? Hicho ni moja kati ya kipindi kigumu kwa Simba, na taarifa ndiyo hiyo niliyoponyezewa na mtu wangu wa ndani kabisa kutoka katika Simba Sports Club. Ananiambia kwamba kocha BENCHIKHA amepeleka barua ya kuweza kutamatisha mkataba wake na miamba hiyo ya soka hapa nchini Tanzania, ambao kwa sasa hivi wako dhaifu hali kwelikweli katika ligi ya Tanzania, lakini pia wako dhaifu hali kwelikweli pia inaonekana katika uongozi kwa sababu mambo ndivyo sivyo, na mambo yakiendelea kuwa hivi kama msimamo ambavyo upo sasa hivi, basi tutegemee kumuona Simba katika kombe la shirikisho na sio klabu bingwa msimu ujao, na hii itakuwa ni aibu kubwa kwa Simba ambao wengi waliamini ya kwamba au wanaamini ya kwamba ndio njia ya vilabu vingi vya Tanzania ambavyo walikuwa wanatumia kujifunza kutokea kwake katika michuano ya kimataifa pale ambapo alikuwa akifanya vizuri katika misimu hivi ya hapa karibuni, misimu 6 Simba amekuwa kinara kwelikweli kutoka Tanzania katika vilabu. Sasa hivi mambo magumu, na BENCHIKHA ndiyo huyo anazidi kujiuliza maswali ambayo yanagonga kichwa chake. Mimi ndiyo BENCHIKHA mimi? Mbona mambo yananiendea vigumu? Fuatia Battle TV, usiache acha komenti yako hapo kwa hicho ambacho kinaendelea. Kama BENCHIKHA akivunja mkataba na Simba Sports Club, unadhani nini kitaendelea? Mimi niseme shukran.